Majina naitwa Dr. Brighton Nyumayo kutoka Kivulini Maternity Africa, na leo katika elimu ya afya tunazungumzia madhara ya uvimbe katika mji wa mimba au madhara ya uvimbe katika mfuko wa kizazi. Uvimbe katika mfuko wa kizazi huwa unaambatana na madhara tofauti tofauti, na sehemu ya madhara ambayo yanatokea mojawapo ni kubadilika kwa mfumo mzima au mzunguko mzima wa hedhi. Mama anaweza kawa anapata hedhi ambayo haieleweki na anashindwa kuzitambua vizuri siku zake. Hiyo inaweza kawa imesababishwa na uvimbe. Lakini pia mama anaweza akapata hedhi ambayo imekuwa kubwa kupita kiasi. Anakuwa anatoka damu pasipokuwa na kawaida, na mama wengine anawapelekea kupata kabisa upungufu wa damu na kwenda hospitalini kulazwa kwa ajili ya hiyo shida ya uvimbe katika mji wa mimba. Lakini uwepo wa uvimbe katika mji wa mimba pia unaweza ukapelekea mama kushindwa kupata ujauzito, ambapo inamsababishia mama zile mbegu za mwanaume zinaweza zikawa zinazuiwa kufika katika sehemu ambapo mayai yanazalishwa kwa ajili ya uwepo wa ule uvimbe katika mji wa mimba. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke ana uvimbe anashindwa kupata mimba. Lakini mwingine mbegu zinaweza zikapita zikafika hadi kwenye mayai, lakini kinachokuja kutokea ni kwamba ile mimba inayotungwa inashindwa kupata sehemu ya kwenda kujishikiza kwa sababu kizazi kinakuwa kina ule uvimbe. Kwa hiyo kwa maana nyingine inasababisha mama anakuwa anapoteza mimba mara kwa mara, kwamba kila akibeba ujauzito, ujauzito unatoka, kila akibeba ujauzito, ujauzito unatoka. Na hiyo inasababishwa na nini? Inasababishwa na uwepo wa uvimbe katika via vya uzazi. Kwa hizo ni sehemu za madhara au complication kubwa ambazo zinaambatana na uvimbe katika kizazi. Kwa matibabu yake, endapo mama atafanyiwa operation na kutolewa ule uvimbe, kwa wale ambao walikuwa hawashiki mimba wanaweza kaja kuanza kushika mimba, lakini kwa wale ambao wanapata ujauzito unatoka kila mara, wengi wakifanyiwa upasuaji na kutolewa huo uvimbe katika mji wa mimba, inamsababishia yeye aweze kushika ujauzito wake. Kwa wale ambao wanatoka na damu nyingi au wanapata mzunguko ambao haueleweki wa hedhi, kuna dawa wakionana na watu wa huduma huwa wanawapa kwa ajili ya kurekebisha mzunguko, lakini pia inasaidia kupunguza kutokwa damu kwa wingi pale mama anapokuwa ameingia kwenye siku zake, na ni hali ambayo huwa inawahatarishia maisha yao. Kwa hizo ni moja ya sehemu ya madhara ambayo nimezungumzia. Karibuni sana.